Wewe Mpoki
Nani anazungumza sasa huko hewani? Nani ambaye yupo hewani sasa hivi? Anazungumza.
Mwakilembe, mimi nataka nikukumbushe pointi yako moja.
Ndiyo.
Ulisema kuwa na tuangalie kinachoendelea hapo Kenya hapo.
Ndiyo.
Wewe ulidai kuwa sasa Kenya imefika mahali haikopesheki, lakini wanaona mahali kwa kurudi ni kwa wananchi kwenda kuongeza kodi, kodi iwe juu na nini na vitu vya namna hiyo. Ndio maana tumesikia zile kauli za Zakayo must go, kwa sababu kama nilivyokuambia kuwa Zakayo kwenye Biblia alikuwa ni mtoza ushuru. Kwa hiyo ndio kule pia wanalalamikia hivyo hivyo ushuru. Kwa hiyo hii sasa nitaka nikukumbushe kabla hujaenda mbali, hebu elezea hii pointi vizuri.
Hiyo pointi ambayo naizungumza Mwakilembe ni kwamba serikali nyingi duniani kwanza nishazungumza na naendelea kuzungumza ya kwamba mara nyingi sana serikali iliyofeli, serikali iliyokwama, ambayo imekosa viongozi wenye utashi, viongozi wenye akili, viongozi ambao ni wenye uweredi.
Mm-hmm.
Unajua kuongoza nchi, kuongoza nchi sio kuongoza familia.
Mm.
Ni vitu vitofauti kabisa.
Mm-hmm.
Umerudi kazini, umeleta pipi, ni tofauti kabisa. Mwakilembe iko hivi, mwaka ya nyuma na miaka ya nyuma namtumia Kenya, Kenya huyu nipo Kenya bado. Usije ukasema Mpoki ameenda wapi. Nipo Kenya bado. Miaka ya nyuma bunge la Uingereza miaka ya nyuma sana 1629 mpaka mwaka 1640 kwenye historia alikuwepo mfalme mmoja mbishi sana, alikuwa anatoza wananchi kodi nyingi sana.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Hapo hapo nadhani ni Charles X, King Charles, no sio Charles X, X ni Ufaransa.
Mm.
Huyo anaitwa King Charles, King Charles the First pale England.
Mm.
Huyu King Charles bwana alikuwa yeye ni kubana watu sana, kutoza watu kodi nyingi sana, afu yeye anakula maisha mazuri, yani luxury life, maisha yale yenyewe yale, yani alijitengenezea mbingu ndogo duniani, umeelewa?
Mm.
Sasa mwisho wa siku ikafika sehemu sasa wananchi amewanyonya, amewanyonya, amewanyonya. Ikafika sehemu yani unanyonya wananchi alafu unasahau kuwatengenezea mazingira mazuri ili waendelee kukua, ili waendelee kuwanyonya vizuri.
Mm.
Sasa mwisho wa siku ni kwamba ikafika sehemu wananchi sasa hawana cha kutoa, wanatoa nini? Hawana cha kutoa, anatoa amekamua mpaka damu.
Mm.
Wanatoa nini? Ikabidi ule mfalme arudi kwenye bunge, kwenye bunge lake.
Mm.
Sasa jamani, naomba 929, naomba sasa wabunge na nini muongeze, mkawabane zaidi wananchi. Nendeni mkawabane zaidi wananchi ili walipe kodi. Wabunge wanasema sasa tunabana nini, wanatoa nini wananchi? Wana nini cha kutoa wananchi? Bunge likagoma. Ndio bunge, yani lazima kuwe na bunge lenye akili.
Mm.
Sasa unakuwa na mnakuwa wabunge wa hovyo Mwakilembe.
Mm-hmm.
Nyinyi ni wabunge gani? Mbona mwisho wa siku pale mtawanyika mtu kwake.
Right.
Mko pale bungeni mnajifanya mko kitu kimoja. Hey. Lazima muwe na hoja za msingi. Nyie wabunge si mtoka kwa wananchi.
Mm.
Afu mimi najua Mwakilembe kumbe watu ni wajinga sana. Wakiomba kura hata saidi hivi na hivi baada hapo wanapotea bungeni. Na sisi wananchi hapa tujitambue. Kuna mibunge mingine inakuja kuomba kura tu. Ikiwa bungeni ipo ipo tu kama misukule.
Mm.
Sawa? Bunge la Uingereza la kipindi kile liligoma, lilimgomea mfalme.
Mm.
Unaweza kumgomea mfalme wewe?
Uh-huh.
Unaweza kumgomea? Walimgomea mfalme. Alikuwa ni King Charles, kama sikusema kumbukumbu zangu vizuri. King Charles waliongoza kipindi kile. Ikafika hatua Mwakilembe na ule King Charles asili yake alikuwa ni Scotland. Bunge likawa limemgomea. Bunge lilivyomgomea akafuta bunge.
Mm.
The dismissal of the parliament. Tunafundisha wanafunzi ya kwamba one of the core factor, figure driving forces toward the English Revolution ya kipindi kile zote mbili ilikuwa ni the dismissal of the parliament, kwamba mfalme alifuta bunge kwa sababu bunge liligoma kwenda kuwakamata na kuwaongezea kodi wananchi, akafuta bunge. Unaelewa? Amekaa bila bunge mpaka 640, amerudi tena kwa wabunge, jamani wabunge na waombeni basi tufanye, wakamgomea, wakaja akampindua. Bunge likaingilia kati, bunge liliingilia kati kumpindua mfalme aliyekuwa madarakani, mfalme mpenda kodi Charles X, no, Charles the First, ndo hawa kina Zakayo wa Kenya, hawa kina Uhuru na samani, hawa ndugu yako huyu William Ruto.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sawa. Sasa Mwakilembe, nchi imefika sasa hivi imekwama. Nchi imefika sasa hivi imegoma, wanatakiwa warudi the power of acceptance, warudi chini kabisa, waanze moja. Sio mbaya kuanza moja, msing'ang'ane tu kuwa juu juu juu. Kuwa juu sana wakati mwingine sio vizuri. Huwezi tu kuwa juu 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 juu, ni mbaya, utapigwa mawe huko, ushuke chini. Shuka chini mwenyewe, rudi chini kwa wananchi, anzeni moja kabisa. Sio mbaya kuanza moja.
Sio mbaya kwanza moja. Sasa wao wenyewe wale jamaa walichokifanya, wanadaiwa kwanza pesa nyingi sana na mataifa mbalimbali, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, na wanadaiwa pesa nyingi sana. Nyingi sana. Wamekopa na kukopa, wamekopa na kukopa. Sisi Tanzania tumefika 35% kwa kukopa, tuko 35%. Ndio maana unasikia viongozi wako Mwakilembe, Tanzania bado inakopesheka. Bado tunakopesheka. Bado tunakopa sana. Sasa kwa sababu tumefika asilimia ngapi? 35.
Mm.
Kikomo ni asilimia ngapi? Ni 55%. Kwa hiyo Tanzania tuna 20% tu zimebaki.
Mm.
Nakwambia hivi, within 10 years, if not 10, kama sio 10 years, within 10 years to come, au miaka 5 baadaye, tutakuwa tuko kwenye tunaikaribia 50%. Ifike sehemu, ifike hatua tusiwe tunakopesheka tena. Si umeelewa? Simple kama Kenya.
Mm.
Yaani mambo yanaenda, ilikuwa Zambia. Zambia hivyo hivyo mpaka alipokuja kuingia rais mwingine, si ndio Hichilema nani sijui, ndio akaita mambo, ndio akafanya mapinduzi pale Zambia.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu, Kenya unayoiona leo inadaiwa.
Mm. Mm.
Sawa, imefika kikomo ambayo ni 70%. Wamefika wakopesheki tena. Mpaka walipe madeni ya watu ndio wakopesheke tena. Si tumezoea kuishi kwa mikopo, si ubunifu hakuna.
Mm.
Bandari tumekabidhi wageni, ardhi tumekabidhi wageni, mbuga za wanyama tumekabidhi wageni, sini tumekabidhi, migodi tumekabidhi wageni, mafuta tumekabidhi wageni, viwanda na miliki wageni, sini kila kitu wageni. Utapataje hela kama nchi, kama sehemu nyeti umekabidhi wahuni? Unapataje hela? Ndio mwisho wa siku wananchi ambaye ni mpuuzi inabidi awarudie wananchi.
Mm.
Ndio alichokifanya kosa waliolifanya serikali ya Kenya. Ikabidi warudie wananchi sasa, ndio kuongeza ushuru paka kwenye mikate, kwenye mafuta, kwenye nafaka, unga huko, kwenye sigesi.
Eh.
Wameongeza ushuru katika kila kitu, kwenye pombe, kwenye nini. Au cha ajabu wote kwenye mkate wameongeza kwa 16%, kwa sababu wanajua kabisa walaji wengi Kenya ni maskini, kwa mkate ndio kitu ambacho kinalika sana, kwa huko ndiko ambako wamekimbilia huko. Ndio maana wanakuambia hivi, he must go.
Mhm.
He must go, kwa sababu wana huyu jamaa ni mpuuzi, akili hana. Kwa hiyo he must go, kwamba there's no way, there's nothing he can do. Kwa njia pekee bwana ni aondoke, he must go, ni akwende zake. Wanataka viongozi wengine. Umeona?
Mm.
Sasa njia pekee pale onekana una udhaifu wakati una nguvu.
Mhm.
Apply ile ya Santuzi, onekana dhaifu wakati una nguvu. Arudi chini azungumze na wananchi. Vingine wanamwambia hivi, apitishe mswada, asipitishe. Ramani ya Kenya watu wamesema iko mkononi mwao. Wamesema hivi, wanajua sehemu ya kupita, sehemu ya kuingia, watokee wapi, wanajua kila kitu.
Mm.
Wanajua kila kitu. Ramani ya ile nchi iko mikononi, wanajua kila kitu. Na hii mipango ilishapangwa miezi 4 iliyopita.
Mm. Mm. Kwa hiyo anaelewa kila kitu.
Wanakwambia mimi si nimeongea jana na Wakenya.
Eh.
Wamenipigia simu ndugu zangu na John Talai kwamba hii mipango imepangwa miezi 4 iliyopita.
Mm.
Kwa ramani yote iko chini. Kwa hiyo wanapewa tu order, ingia sehemu fulani, ingia sehemu fulani. Ijapo nimeona wabunge pia wa Azimio nadhani wale walikuwa na wenyewe pia mtaani kwa support vijana.
Mm. Eh.
Ndivyo inavyotakiwa, kwa support vijana. Ndio wabunge, yaani lazima kwamba serikali ifike sehemu mrudi kwa wananchi.
Aha.
Vinginevyo mtateseka sana. Hakuna watu, yaani unaitwa nguvu ya umma.
Mm.
Uwezi Ruto yaani Ruto hata weza, yaani peleka polisi unavyojua wewe, watu walipeleka makaribia polisi nchi nzima mpaka kambi zikaisha zote. Walifikia wapi? Walifanya nini Sri Lanka? Nini kilifanya Sri Lanka? Hata Sri Lanka, Marekani si nchi kubwa ile.
Eh.
Sawa sawa.
Aha.
So waliingia mpaka bungeni Marekani.
Mm.
Kwani Kenya ndio wa kwanza kuingia bungeni? Marekani waliingia mpaka bungeni MAGA. Wanakuambia Make America Great Again, haiwezekani. Waliingia mpaka bungeni.
Mm.
Sawa. Na hiyo haitoshi pia vile vile, kumbuka hata Ufaransa 789 mpaka 95, sawa? Kipindi ilikuwa inaongozwa na anaitwa nani mfalme wao kipindi kile, wakina Maria Antoniette, sawa?
Mm.
Kipindi hicho ilifika hatua wananchi walichoka, wakachoka sana.
Mm.
Walipochoka sana wakaingia mtaani. Maria Antoniette akamwambia mume wake, ua hao, ua waandamanaji, ua waandamanaji.
Mm. Mhm.
Waliua, waliwamaliza. Utaua nchi nzima, utaua watu milioni karibia 54, utawaulia wapi? Utaua wote? Kwani Kenya ina wanajeshi wangapi? Kwa hiyo huwezi shindana na nguvu ya umma. Huwezi shindana na nguvu ya umma.
Mm.
Maserikali nyingi zilijaribu zilianguka, na serikali nyingi ambazo zilijaribu zilianguka. Hakuna serikali ambayo ilijaribu haikuanguka. Nyingi zilianguka sababu tu ya ujinga wa kuamini kwamba wanajeshi wapo. Tapeleka wanajeshi mtaani, wanajeshi unapeleka mtaani, hao wanajeshi hao wanaishi na watu.
Hao wanajeshi hao la watoto wanajua kabisa fika, wanafahamu. Ndio maana mmoja aliwaambia, nyie polisi, nyie si ndo tunawalipa, nyie mnalipa kodi zetu sisi, nyie hamwezi kujua uchungu wa nchi, sisi ndo tunajua, nyie mnalipwa mishahara. Kuna mama mmoja alikuwa anawaambia wanajeshi, kama uliona clip moja hivi, nyie tunawalipa sisi mishahara, nyie hamna mnachokijua, nyie ni watumwa tu, acheni tuandamane, nyie kaeni kimya. Akamwambia pisha, rudi nyuma, rudini nyuma tupite. Umeona? Bahati nzuri sana nadhani wale wanajeshi wale polisi wakarudi zao nyuma, wakapita raia pale. Umeona? Kwa sababu lazima ujue haki yako ya msingi ni ipi. Sasa mwalimu, neno la Mungu, hichi unachokiona kinachoendelea Kenya kwa sasa hivi, hizi vurugu ambazo zinaendelea pale Kenya, ni wazi kabisa kwamba serikali imejichanganya, serikali imefeli. Hizo ni dalili kwamba serikali it's a failed state. Sasa bora Kongo ambao wanaendesha Kinshasa peke yake. Ushasikia kuna maandamano Kinshasa. Ukisikia sasa na maandamano ya uchaguzi. Bora Kongo ambao wameng'ang'ania Kinshasa peke yake. Umeona? Bora nchi kama nchi, bora nchi iwe nchi ya hovyo, lakini wananchi isifike hatua waishi kama makapuku wa kuwa mwisho, wakati viongozi wapo. Alafu bunge litoe sehemu ya kukandamiza wananchi. Alafu mabunge yetu Mwakilembe, mabunge yetu haya, mabunge yetu haya, nasikizaga wabunge na waangalia wabunge wangu, sema Mungu atusaidie. Mungu kwa Mwakilembe, ndio umeona kama hivyo ulivyosikia kwamba deni hilo ni kubwa na njia pekee wanaoifaa serikali, kwa sababu wamekosa ubunifu kubuni vyanzo vile vya mapato na nchi wameshauza. Tulikuwa tunawaambia zamani hapo Mombasa imeuzwa, hapana uongo, sio kweli. Jamani hii imeuzwa, hapana haijauza. Jamani hii ya huku pia nayo imeuzwa, uongo. Angalia Afrika Kusini Mwakilembe, kila kitu kimeuzwa, sawa. Angalia Zambia, sawa. Ilifika hatua mpaka shirika la umeme, mpaka shirika la utangazaji, mpaka madini pale, migodi ya shaba nini imeuzwa, sawa. Nenda Sudani, visima vya mafuta vimeuzwa, sawa. Imekuwa ni tabia ya viongozi wazembe wasiofikiria kwa kina, wavivu, vibaraka wakubwa, wanauza vitu kwa pesa ndogo, kwa makaratasi, in exchange with makaratasi, pesa ambazo zinapotea muda wote, pesa ambayo muda wote inashuka thamani. How can you exchange your minerals, your land, rivers, na maeneo mengi kwa makaratasi, bila vidogo vidogo tu? You are risking your country, endangering your people. Watu wako wanaishi maisha ya shida, na mwisho wa siku wanaingia mtaani wanaandamana, sababu hali inapokuwa ngumu ndani ya taifa, maana ni kwamba wananchi wanaichukia serikali yao. Wanapoichukia serikali yao, wananchi wanaingia mtaani. Wanapoingia mtaani, mwisho wa siku the only way to solve their problems is to remove the government from the power. Ndio njia pekee kwamba, yaani hicho ndio kitu pekee ambacho wanakuwa wamebakiwa nacho. Ndio maana nasikia he must go, he must go. Hawatanii, they are not joking. Wako very serious tunavyoambia Ruto must go. Hawatanii, wako very serious. Wamesema narudi Alhamisi. Narudi lini? Alhamisi. Sasa Ruto nafikiri kwamba kutishia wanajeshi. Watu wameshachoka kama mtu anaingia bungeni anaogopa wanajeshi. Mtu anaingia bungeni anaogopa wanajeshi.
Alafu wewe utatumiaje jeshi katika, yani wananchi wako ambao wewe umejitambulisha wewe ni baba yao, umejitambulisha wewe ni kiongozi wao, lakini unataka uwapelekee jeshi. Yaani Afrika hii.
Sasa mwalimu, wanataka wapeleke jeshi. Umeona? Sasa jeshi la nini katika nchi? Tayari Ruto ameshajisahau.
Maana hapa ni vita hiyo sasa.
Ukiona hivyo maana yake ni kwamba Ruto ashajua hapo yuko, anaita wale wahalifu. Katika maandamano makubwa nchi yoyote ile duniani kuna kitu tunakiita looting. Looting mara nyingi inafanyika kwenye vita na kwenye maandamano. Sawa? Wale wananchi wana shida, wale wana matatizo mbalimbali. Kunapokuwa na looting, unaona ni kwamba nchi inaposhindwa kudhibiti hali fulani, katikati ya maandamano wako watu ambao watavamia maduka wataiba, watavamia mabenki wataiba, watavamia manini wataiba. Maana ni kwamba nchi inakuwa imeshindwa. This kind of looting is always done during the war or when the government failed to provide its necessities to the people.